Fred ameniambia ni vizuri nikawaita hapa wakaja kutusalimia. Kakaangu Aristote, njoo bwana usalimie.
Jamani, habari za saizi? Kwanza niko proud kuona nimepewa nafasi kama hii, nafasi kubwa sana. Alafu nakupongeza sana Fred kwa kupata tenda kama hii, kwa sababu toka Tanzania ipate uhuru hamna aliyewahi kupewa tenda kama hii. Yeye ni wa kwanza kabisa. Kwa hiyo appreciate sana, Mungu anakupenda. Naomba tuletee vitu quality, jezi kweli. Kama mimi nyumbani kwangu nahisi hadi taulo itakuwa ni Simba. Aristote. Jamani, sina cha kuongea. Nashukuru sana.
Aristote. Sasa mtu wa mwisho, jana tulimtambulisha msanii mmoja, tukampeleka kwenye redio, tukampa jezi, akatungia na nyimbo. Lakini leo tumepata mtangazaji, msanii, ndugu yetu, rafiki yetu Kumbuka, naye leo amesema anahamia rasmi Simba, anaunga mkono juhudi za Fredi na management ya Simba chini ya CEO Baba. Kumbuka, njoo bwana upige maneno. Njoo kidogo walau wakuone usalimie. Sheikh Kumbuka, kanzu imekaa nimeona.
Napeka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale wengine jamani, kwa sababu tuko mwezi wa haki kidogo, mwezi ambao una neema zake, tumsifu Bwana. Nilisimama mbele yenu sio mgeni. Maana kwanza nikushukuru kwa nafasi ya kipekee. Kumbe ukiwa Simba unapata raha kama hizi. Unajua ukisimamishwa mbele ya press kubwa kama hii ambao watu wamesaini mabilioni ya fedha ni kitu sio kidogo, kitu kikubwa sana kwetu sisi vijana tujivunie. Makofi sana mengi sana kwa Vunja Bei. Lakini makofi mengi sana natamka rasmi kwa mabingwa. Makofi mengi sana kwa Simba Sports Club. Mimi naitwa Dr. Kumbuka bwana, mtu na kumbukumbu zangu, lakini pia kama alivyosema Manara, kumbuka nina majina mengi. Sasa hivi kwa niaba ya Simba na kwa niaba ya Vunja Bei, unaweza ukaniita Gegedu wa Vunja Bei, unaweza ukaniita Gegedu wa Simba Sport Club. Yaani mimi ni chawa Gegedu wa Simba Sport Club, chawa Gegedu wa Vunja Bei. Haikuwa kazi rahisi sana, mimi mtu mgumu sana kubadilika mawazo yangu, huwaga naamini misimamo yangu. Lakini wanakuambia siku zote bwana, hakunaga mtu anayependa kula vibaya. Kila mtu anapenda kula vizuri. Uongo uongo jamani? Alai nafsi roho yangu. Na kitu kinapofanya vizuri una haki ya kukisifia. Utakuwa mzalendo pale ambapo kwa nini kila siku upate ugonjwa wa pumu kulisha mle bibi, mara leo ambiwa leo una pneumonia, leo unaambiwa hivi, unaishabikia timu leo unaambiwa unapata uti wa mgongo, leo unafanya hivi. Sasa haya maradhi kote nimeona kwangu mimi madaktari nitawasumbua kila siku. Mwisho wa siku hata nikiota vitamini C nitaambiwa nenda kama daktari, kumbe dukani zinauzwa. Yote haya kukomesha kwa mia Simba Sport Club. Natamka rasmi kwa mapenzi yangu. Natamka rasmi mbele ya raia ya waandishi wa habari, mbele ya management ya Simba, mbele ya msemaji Haji Manara wa Simba. Haji, umefanya kitu kikubwa kikubwa mno mpaka Simba kuifikisha hapa. Na tunaona juhudi. Huwezi kuwa tu mzuri, huwezi kuwa tu mbora bila kusuguliwa na watu kupiga mikuki ndio usimame. Simba ya leo sio Simba ile ambayo miaka nyuma iliyopita. Simba ya ambayo naizungumzia Haji Manara ndio Simba ambayo vijana sasa hivi wanaitazama kwa wigo mkubwa. Hivyo basi, Haji, kazi uliyofanya tunaomba tukusaidie sasa, sogea wenye midomo, wewe utulie. Sasa hivi Haji uwe mlezi, utupe tu majukumu sisi tutakusaidia. Sisi ndo kazi yetu, tunaongea kama dalali wa vyumba. Tupo kwa sababu kuipeleka Simba Sport Club ifike mbali. Haji, ukiongea muda mwingine unaonekana kama vile una udata udata. Sasa sisi tukosa udata, tupo kwa sababu ya kuzungumza na hao wanaosema kwamba wao wanaweza kuzungumza na sisi kwa yale ambayo mazuri Simba Sports Club wanaifanya. Kwa hiyo tuko hapa sio kwa sababu tu tushindane kwa haki, tushindane kwa mpira, tushindane na siku zote niwaambie tu mpira pesa. Mpira pesa.
Mpira wenzetu wamebahatika kuwa na watu ambao usilalamike kila siku mnafungwa, hamna wachezaji ndani, nyinyi mna washangiliaji wengi, wachezaji ndani, sisi tunataka watu ndani ambao wanafanya kitu kizuri. Kwa hivyo rasmi Dr. Kumbuka kama Kumbuka, kwa niaba nzima ya Chawa Gegedu wa Vunja Bei, Chawa Gegedu kabisa, mwenye kichwa kikubwa kama Sipika Msondo wa Simba Sports Club na Mia Simba, na nasilimishwa rasmi, najisilimisha rasmi leo ikiwa siku nzuri ya Jumanne yenye unyevunyevu na hali ya juu. Manara tuachie sisi ya ndudu andada.
Bwana, nimepata watu ambao watanisaidia kweli kweli. Maana na mimi sasa nitapata kupumzika, tawachia kazi nyingine zile wanafanya kinakumbuka. Sasa mimi niwaambie maneno machache tu. Ndugu zangu, kama alivyosema CEO na kama alivyosema Freddy, huu ni mkataba mkubwa zaidi kuwahi kufanyika katika ukanda, wamesema wa Afrika Mashariki. Ni ukanda wa Afrika Mashariki na ya Kati. Nchi 13 zilizo katika ukanda huu wa CECAFA haijawahi kutokea mkataba wa jezi wa klabu yoyote ile katika nchi hizi 13 kufikia value ya 2 billion T shillings. Haijawahi. Unaweza ukachukulia kitu kidogo, unaweza ukadhihaki, unaweza ukasema maneno, lakini Simba iko katika next level. Kutoka 100 million mpaka 2 billion sio kitu cha mchezo. Tumefika hapo baada ya kutengeneza brand, lakini pia tumetengeneza matokeo uwanjani, tumewapa furaha wana Simba, na ndio maana kina Freddy wanakuja kwetu. Freddy, nikuhakikishie kitu kimoja. Unakuja kwenye sehemu sahihi, unakuja kufanya kazi kwenye management iliyo na umoja na uwezo. Barbara ni mtu wa matokeo. Unajua kuna mtu anazaliwa anafanya kazi lakini hataki results. Huyu ni mtu wa matokeo, anataka kuona matokeo ya kile anachokifanya. Management nzima itakupa ushirikiano, bodi itakupa ushirikiano, wanachama na washabiki wote. Tayari Freddy una jina, lakini nataka kukuambia kitu kimoja leo. Ukitoka hapa, kaangalie mitandao ya kijamii. Angalia Freddy Vunjabei kabla ya saa 6 mchana, followers wako, kaangalie likes unazopata na milele hiyo mpaka Simba uondoke mwenyewe. Yaani wewe ushakuwa beyond. Yaani wana Simba hapo ulipo laki 5 wanaingia kwa dakika moja. Sisi ndio tunaongoza kwenye social media. Sisi ndio brand kubwa kupita brand yoyote Tanzania. Kwa hiyo nakuhakikishia kwanza, licha kwamba utakuza biashara yako, lakini na wewe mwenyewe jina lako litakuwa, kampuni yako itakuwa, utaongeza wigo wa biashara kuliko unavyofikiria. Hii Simba haikusudii kufika hapa, inakwenda next, next, next and next and next, next level. Kwa hiyo wewe tushike na sisi tukushike. Bahati nzuri unaenda kufanya kazi na watu ambao wana ushawishi katika jamii, wanaweza kushawishi watu, wanaweza. Kwa hiyo tutakuunga mkono, na mimi kwa sababu ya masharti yangu ya kimkataba na Simba, I'll support you fully, wala usijali. Utakapouza wewe manake imefanikiwa Simba. Kwa hiyo na social media zetu vijana wapo hapa, tutakusupport, utapata kila aina ya msaada. Kikubwa usiwasahau na kina dada. Unaona warembo hawa, dada Asha kawataja kina mama habari ya kanga na vitenge. Siku hizi nimeona club za Ulaya wanatengeneza vitop vidude dude hivi vya kike vya Simba, vinauza sana. Yani madera yapo kila, lakini usisahau nao. Lakini pia usisahau mataulo. Yani usisahau mataulo. Lakini kubwa ningekuomba kakaangu, brother, watu wa Simba wana tatizo moja, sisemi si niite tatizo, wana uchangamoto fulani, kupenda kitu cha, yani sisi watu wa mpira, sio watu wa Simba, jambo letu tunatakiwa hapo kwa hapo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wewe jezi umeziweka leo, ukaona mbona sokoni haziendi, kumbe wana kitu chao wanakisubiri. Lisikupe pressure.
Kabisa, yani kwamba umeweka jezi pisi 10,000 alafu wiki moja hazijauzwa, basi ndani ya hiyo siku ya 8 zinauzwa pisi 9,000. Wana kitu chao wanakingoja. Nitakuibia siri kitu gani? Lakini la mwisho ningeiomba serikali, kauli ya rais wetu wa awamu ya 6 amesema tuwape fursa wawekezaji, na maana yake ni kwamba wawekezaji hao wawe wa ndani na wa nje. Huyu kijana, wengine hapa bilioni 2 hatuzijui zinafananaje, wengi wetu hapa kuweka bilioni 2 halafu baadaye mradi huu ushindwe kwenda ni kuwavunja nguvu hawa. Ametoa rai hapa juu ya hizo makampuni ya Kagwa, hebu tumuunge mkono. Haiwezekani tukawa tunahangaika na jezi feki kila mahali. Naenda mikoani ugombane na wauza jezi feki. Lazima serikali iwe na pa kuanzia. Sisi Simba tutamuunga mkono, lakini serikali ndio yenye vyombo, ndio yenye mamlaka. Kwa hiyo tunakuomba serikali, tunamuomba rais wetu, naomba wizara ya viwanda, tunaomba wizara ya uwekezaji wamsaidie mwekezaji wetu kijana Fredi. La mwisho niwashukuru sana wanahabari, niwaambie mengine punguzeni kidogo tu, mweke mchele. Hili tunahitaji support yenu. Hakuna klabu iliyowahi kuja mahali ikasema tunaweka bilioni 1 kwa ajili ya jezi. Haipo. Wengine jezi zinauzwa tu hivi hivi, unaziona tu zipo. Sisi tumeweka hela lakini imetajwa thamani. Isemeni, mkiisema nyinyi vilabu vingine vitaiga. Transparency hiyo.